Lakini suala la akili unde, artificial intelligence, ni jambo ambalo tulijiuliza na hasa umuhimu wake, lakini na changamoto za kisheria zilizopo, na hasa kipindi hiki ambacho upotoshaji na uongo uliosanifiwa kwa ufundi na kisayansi, wanaita post truth, umetamalaki duniani. Duniani sasa hivi challenge iliyopo, mataifa yanahangaika na dhana hiyo inayoitwa post truth. Yaani mataifa yameanza kutenga resources. Yaani post truth maana yake ni uongo ambao unasanifiwa kwa ustadi mkubwa kwa kutumia mbinu mbalimbali na teknoloji, na usipokanushwa kwa ustadi mkubwa, maanake utakapokanusha lazima ureciprocate, na usipokanushwa kwa ustadi mkubwa na pia kwa kutumia teknoloji, basi hugraduate na kuwa ukweli. That is post truth. Sasa mataifa yanahangaika, najiuliza tunafanyaje jamani? Halafu kwa bahati mbaya sasa, kwa sababu wanapata fedha wanaoshughulika huko, imegeuka imekuwa industry by itself. They make money. Sasa hii industry imeibuka, tunasema new kid on the block, new entrant ameingia kwenye shughuli za kiuchumi, lakini anafanya kitu ambacho hakijakaa sawa kwenye jicho la sheria. Na mataifa mengine sasa wao wameona hawa sisi badala ya kuhangaika kuwapandia huko kwenye cyber kusafisha hiyo ili ukweli ubaki kuwa ukweli, na wao wameamua kutunga uongo vile vile kwa ustadi mkubwa kukaunta uongo ule mwingine. Sasa tunaishi kwenye jumuiya mazingira kama ya nilikuwa nasoma taarifa za wakati nafuatilia vita ile ya Irani na Marekani. Haikuwa tu ile, lakini kulikuwa na post truth huko zinaendelea. Na ilifika mahali wameona bora twende kwenye ceasefire, sababu mambo mengine yalikuwa yanaelekea mahali ambako siku. Sasa hii nayo tunakwendaje mbele? Kwa sababu unataka kuangalia kwenye maeneo matatu makubwa unapozungumzia mambo ya post truth. Kwanza uangalie katika eneo la sheria, mnakuja na legal measure gani ili jamii iishi kwenye ukweli, lakini administratively, kiutawala, lakini na teknolojia. Maana hii imeenda ina affect mpaka business processes zote zinavurugika. Siku hizi tumezoea mtu anakutumia jambo fulani, lakini unaona anaongeza na swali, hivi hiyo ni AI? Sasa na wewe pia hujui, maana unaangalia basi unajaribu kuwasiliana na wataalamu. Wataalamu nao wakipokea, ngoja kwanza nitafakari, hii inawezekana kweli au sio kweli. Alafu baadaye jioni anakuambia sasa hiyo sio kweli. Kwa hiyo sasa ni kazi. Kuna na majumui wengine wa Kiafrika wameanza kuona kama ni aina nyingine ya ukoloni, sababu zinaanza kutumika kuzifanya hizo state zingine ziwe katika hali ya kupambana. Kwa hiyo nimeona taarifa kule kwenye International Telecommunication Union, wao wanasema kwamba trend hii itaendelea na kwa mabadiliko ya kasi hizi teknolojia mpaka by 2030.
Kwa hiyo sasa na sisi wanasheria, hata ukisema uje na sheria tayari kesho washakuja na kivingine, maana inabadilika haraka. Lakini hata huko kwenye International Telecommunication Union nao wana changamoto kujaribu kuja na hiyo International Legal Framework, lakini kuna wengine hasa wafanyabiashara wakubwa wanafaidika tu kwa interest zao. African Telecommunication Union najua wanajaribu kuzungumza kwenye SADC na kadhalika, sina hakika kwenye EAC, lakini kwa kweli hiyo ni threat, hiyo ni challenge, kwa sababu tunapokwenda kutekeleza hiyo dira 2050 ni lazima tuliangalie hilo vizuri.